Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mimi ndugu yako Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika kumega mkate wa asubuhi siku ya leo. Karibu. Mkate wa asubuhi tunaupata katika kitabu cha Kutoka sura ya 35 na mstari wa 31. Kutoka sura ya 35 na mstari wa 31. Imeandikwa, naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba. Na tuombe. Bwana Mungu wa mbingu na nchi, twakushukuru. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, ikiwa ni wiki lingine hili umetupa. Bwana, asante kwa ajili ya neema yako. Tunakutukuza na kukuheshimu Mfalme kwa ajili ya mwezi huu wa pili, Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa pili. Ninakubariki kwa kuwa Bwana unaweza mambo yote, wala hakuna jambo gumu la kukushinda Mungu wetu. Ninakutukuza na kukuinua kwa ajili ya mkate huu wa asubuhi. Watoto wako wanapoenda kula, Bwana ukawatie nguvu na kuwasaidia kwa wiki hili lote, kwa mwezi huu wote na kwa mwaka huu wote. Neno hili Bwana likafungue maisha mapya kwa msikilizaji wangu huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Ndugu yangu mpendwa, tukiwa tunauanza mwezi huu mpya wa pili na tukiwa tunaanza wiki hili jipya, natamani niombe pamoja na wewe. Bwana kujaze akili. Ndugu yangu mpendwa, kama kuna kitu cha muhimu kinachomfanya mwanadamu awe tofauti na wanyama, basi ni akili. Wakati mwingine akili zetu za kibinadamu, akili zetu za kuzaliwa huwa zinachoka, zinarudi nyuma. Umri unapoenda, unaona akili zinarudi nyuma. Tunaita retardation in growth. Grafu ya ukuaji inaanza kushuka, unaanza kuona mtu uwezo wake wa kufikiri unashuka. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu anazo akili zingine ambazo anawajaza watu, na akiwajaza watu wanapata hekima. Mungu akupe hekima katika wiki hili. Mungu akupe hekima katika wiki hili. Mungu akupe hekima katika mwaka huu. Mungu akupe hekima ya kujua lipi useme na lipi unyamaze. Mungu akupe hekima ya kujua nani umkaribishe na nani usimkaribishe. Mungu akupe hekima katika jina la Yesu Kristo. Ukaende kwa hekima, hekima yako ikakuokoe. Mungu akakujaze roho ya hekima. Mungu akakupe na akili. Mungu akakupe na ujuzi, ukaanze kufahamu hata yale ulikuwa huyajui. Mungu akupe hekima ya ujuzi. Mungu akupe akili ya kujua, ukaanze kujua. Ewe mwanafunzi, zile hesabu ulizokuwa hauwezi, zile kanuni ulizokuwa hauwezi, Bwana akupe ujuzi na kuombea neema ya Mungu. Ikiwa uko chuoni, ikiwa uko sekondari, ikiwa uko shule ya msingi, pokea ujuzi katika jina la Yesu. Pokea ujuzi. Mungu anaoweza, haleluya, ana uwezo wa kukuinua. Huna sababu ya kukata tamaa. Wamekucheka, wamesema unampenda Mungu, mbona unafeli? Bwana atakutoa, Bwana atakusaidia, Bwana atakusaidia, Bwana atakufanya uwe mshindi. Inuka ewe shujaa, usivunjike moyo. Mungu anayo akili, Mungu anazo hekima na akujaze nazo katika wiki hili na moyo.
Na ujuzi katika kazi za ustadi. Ndugu yangu mpendwa, moja kati ya vitu ambavyo vikutofautisha na wengine ni kufanya kwa ustadi. Maandazi yale yale wanaopika wao na wewe ukipika, lakini yawe kwenye chombo kilicho safi, yawe yamefanywa kwa ustadi. Vyombo vile vile unavyotengeneza, Bwana akupe ustadi. Katika nyumba unazojenga, Bwana akupe ustadi. Katika magari unayotengeneza, Bwana akupe ustadi. Katika kanisa unaloliongoza, Bwana akupe ustadi. Katika kupiga vyombo, Bwana akupe ustadi. Katika kuimba, uimbe kwa ustadi. Mungu anapenda mambo yafanyike kwa ustadi. Iko roho ya ustadi inaachiliwa katika jina la Yesu. Napokea roho ya ustadi katika kufanya kazi, katika kuhubiri, katika kila nitakalolifanya nitafanya kwa ustadi kwa jina la Yesu. Pendwa msikilizaji, pokea roho hiyo ya ustadi, ikiwa ni shamba, ikiwa ni biashara, ikiwa ni kazi, ikiwa ni siasa, ikiwa ni uongozi, uongozi kwa ustadi. Bwana kujaze roho ya kuwa stadi, ukawe stadi, ukawe mtu stadi, ukawe mtu makini. Kila unalolifanya ulifanye kwa ustadi, maana Mungu yupo. Yeye ni msaada wa karibu, yeye ni kimbilio, ni ngome kwa wote wamwitao. Yeye anashuka kuwasaidia. Naomba Mungu akusaidie katika wiki hili, ukafanye kwa ustadi mpaka watu wakakusangae, mpaka watu wakaone hakika huyu ni mtu mwingine. Kwa jina la Yesu Kristo tunakataa roho za kukopi na kupesti, tukawe watu wengine, tukawe watu wengine, tuje na vitu vipya. Roho ya ustadi, napokea roho ya ustadi, pokea roho ya ustadi kwa jina la Yesu. Iwe ni dereva unaendesha kwa ustadi, iwe ni mkulima utalima kwa ustadi, iwe ni mwalimu ukafundishe kwa ustadi, daktari ukatibu watu kwa ustadi, nesi ukahudumia watu kwa ustadi, unahudumia hoteli, hudumia watu kwa ustadi kwa jina la Yesu. Unauza duka, wauzie watu kwa ustadi, ukawe stadi, ukafanye kwa ustadi. Bwana akupe roho ya kuwa mtu wa ustadi, stadi kwa jina la Yesu. Tunapokea ustadi kwa jina la Yesu. Hatutakuwa wa kawaida, hatutafanya kama tulivyozoea, maana iko roho ya ustadi inayoshushwa leo. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Iwe kuongea, iwe katika kusema, iwe katika kuamua, utaamua kwa ustadi, hautaamua kwa hasara. Kwa jina la Yesu utakuwa mtu makini, utakuwa mtu smart kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu. Pokea iwe sehemu yako kwa uweza wa jina la Yesu. Na tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye amesikia neno lako asubuhi ya leo. Bwana, jambo moja ni dhahiri, ninaomba nguvu yako imfunike, uweza wako wa Roho Mtakatifu umsaidie kwa jina la Yesu Kristo, afanye kwa ustadi. E Bwana, uliwajalia watumishi wako roho ya hekima, roho ya akili na roho ya ustadi. Ni wakati wake leo, e Bwana wa uzima, kufanya kwa ustadi, kufanya kwa akili, kufanya kwa weredi. Mungu, ninakushukuru maana msikilizaji wangu kuanzia leo kila atakachokifanya atakifanya vizuri, hatafanya kwa ripoti yake, hataandika vibaya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu atajali watu wanaomjia, atawahudumia, maana atajua wewe Mungu umewapeleka katika maisha yake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, na bariki wiki hili, na bariki mwezi huu, na bariki mwaka huu. Mtoto wako huyu Bwana alindwe na nguvu zako, alindwe na uweza wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe ni Mungu unayeweza. Kwa damu ya Yesu Kristo na mkabidhi mpendwa msikilizaji wangu huyu mikononi mwako Bwana, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ikiwa unalo jambo lolote unataka kushiriki nami, ikiwa una ushauri au unataka tufanye huduma katika kanisa lako, unaweza ukawasiliana nami 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Mungu aliye juu akubariki, Mungu aliye juu akufanikishe, ukastawi na kufanikiwa katika mwezi huu, katika mwaka huu, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imekwisha kuwa. Amen.